Nilikutumia do ya kubuy P2. Mbona sasa unasema uko na ball?
Listen. Si mlifuck?
No, maybe we didn't. Let me go and explain.
You didn't and then you're saying sorry. Unaniambia sorry na mimi
Basi, let me explain nikwambie what went wrong. Wait.
manze, nyi madem sijui mnahitaji nini? Mnahitaji nini madem?
Sorry, I'm
Mnahitaji nini?
So guys, tuko Kitale and there is a couple here. We are majioni jioni, we want to go back to Nairobi, but as we wait our bus, acha tuonane naye. Hawa jamaa. Mambo? Ni aje? Nauza ka robot. Kama napenda kudance. Kama napenda kudance, unaweza ni support.
How much?
Hii sana inajihitaji
Pesa ngapi hivi?
Hata sijui imeandikwa aje, lakini ni brand fit ya Infinix, inauzwa 2500.
Infinix.
Just as cheap as that. Raia dem bwana.
Nibaie.
Uchumi manze, uchumi ni mbaya bro.
Mbaie bwana.
Nibaie.
Ama tufanye hivi, niulize maswali kidogo tu. Alafu, yani si maswali ya kwa vitabu, maswali tu kidogo kidogo, alafu mkiwin niwape haka. Ah, niwape.
Ah.
So unapenda nikugift?
Okay, maswali gani hizo kwanza?
Maswali tu rahisi kama kwa mfano. Nyinyi ni mabeshte ama mna date?
We are dating.
Date.
Sisi ni date.
Sasa tuongeeni basi hapa kama mna date.
Eh.
Tupige kitu safi yani. Mapenzi yani inakuanga aje? Unajua watu wengine tumejaribu mapenzi kama haumalizi wiki. Ikifika tu one week, yani ikikaribia one week, unaona heartbreak. Nyinyi mna maintaining aje yenu?
Si ni kuaminiana tu manze, upate msee mwenye unaamini.
Umedate for how long?
Almost 2 years, ndio?
2 years.
Inaelekea 2 years.
Oh, inaelekea.
Yeah, inaelekea 2 years.
And I think mwezi wa 9 inaelekea 2 years.
Sasa tukitembea huku Kitale leo, si hapa ni Kitale, nimekuja huku na offers nzuri nzuri, at least tujue, unajua huko town, okay, tumetoka Nairobi.
Yeah.
Kwa Nairobi tumekuwa vijanani, unapata leo wamejinyonga wawili. Kiuliza swali ni sababu ni gani? Jamaa ameacha note. Demu wake sijui alifanya nini, akamcheat nini. So tumekuja huku pia huku nje nje tuulize, do you really guys believe in love?
Ah, of course manze, sisi tuna believe in love. Unajua sisi tuna believe in love juu 2 years manze si kitu
Si kitu
Yeah.
rahisi. Yeah, si kitu rahisi.
rahisi, si ndio?
Na kwanza sisi ni ma youths, unaelewa?
Yeah.
Hatuja grow kwa ile stage ya kusema sijui sisi ni wabigi nini. But tumesukuma for 2 years, so you can understand love is true, nini, relationship ni real manze.
For 2 years.
Yeah.
Yeah.
Tumetoka mbali sana.
So mnaweza share story yenu. Like if I ask you to share your story out there, maybe at the end of the day if you win we give you this. Si ndio? Mnaweza share, si ndio?
It's okay.
Haina shida.
Songa hapo basi, kuna kamera iko pale. Sasa hapa tuko sawa. You can shoot from here, like we share your story out, right?
Yeah.
Yeah, so tuanze tu kwa kujuana. Mimi naitwa Flexis. Watu wengine wananitanga official Flexis. Sijui kama mmeshaisikia jina kama hiyo.
Flex is
Umeisikia?
Nishaisikia kwa mtu flex.
Ah.
Yeah. But siko sure juu sijaifuatilia.
Oh. Sasa unajua mademu nisikia sana kwa sababu I'm handsome kidogo. Unaitwa nani madam?
Okay, mi naitwa Angie.
Ange.
Yeah.
Unajua kudansia ngoma ya Ange, Ange, Ange.
Ah, wewe ni mbaya. Wewe achana na yeye manze. Huyu.
Ama alipewa jina kwa sababu hiyo?
Wewe ni mbaya. Wewe achana na yeye. I think hata alimcopy. Jini jina yake.
Angie, how does it feel being in love, being in a relationship?
Hii jina yake ya kitambo.
It feels nice. Tena ukiwa in a relationship, the serious one, inafanya unatulia. You don't au hanyanyi na wasee, like if ka huyu vile nimempata, he's a true guy na mimi nampenda.
At least ukiwa kwa relationship, una avoid unnecessary things.
Yeah. Una focus.
Una focus. At least unaanza kusema in 5 years time nitakuwa na kagari. And alafu you work towards that gari.
Yeah.
Exactly.
Yeah.
Lakini ukiwa peke yako.
Hey, unahangaika, hey. Unahangaika sana man.
Bro, unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Ricky.
Ricky.
Yeah.
Ricky mazee, unajua hapa nje wanaume wameamua kabisa, wanasema love is a scam. Eh? We mwenyewe yani, how does it feel being in a relationship?
Me first of all, tangu tuanze na yeye, mi feel tu peace anytime. Hata sometimes naweza like toka wera niko mbaya sana, yani siko sawa, but unaona nikikutana na yeye, like ana keep kuni encourage, babe, tuendelee, tufanye hivi na hivi, let's push, yeah, something like that. So mi na feel tu we good.
So do you guys watch movies? Like sometimes watch these romantic romantic movies, alafu inafika point unaona, yani unaona chalia anaongelesha demu wake hivi mpaka una feel like, kwa nini mimi boy wangu aniambiange hivi? Ama dem anaambia chali maneno mpaka una feel, mbona mi dem wangu aniambie hivi? Then ukifikiria vizuri unasema, ah, nikiambia hivi demu wangu ama nikiambia hivi chali yangu atadhani namuactia. Do you see those things in movies maybe?
Yeah. Wai, kwanza sana sana novela, soap operas. Unakaa hivi ukiangalia vile chali ya huyo dem anatreat dem, anamletea flowers nini nini. Una feel tu mbona tu pia mimi mtongozi. Mtu aliniletea lili flowers, sema kweli.
Ah, sinipole. Hey,
Hata Valentine's hata mi watu ndo namkumbusha.
Lakini haina shida.
Ah, so unajua vitu zingine wanaume.
So today the world is watching you and I'm just giving you everybody 30 seconds, nyinyi wawili tu.
Yeah.
At least you appreciate your man for being with you for the past 2 years. Kukeep wewe peke yako, hajafikiria mambo mengine, zile goals zenye mmeset, at least umu appreciate kwa hilo, si ndio? So at least 30 seconds unamwambia romantic words. Unaona hiyo yenye ulikuwa una watch mpaka unatamani kuambiwa ama uambie mtu, you now tell him. Is that too much to ask?
Ah, no.
No, si ndio? So you say you are sharing your story out there. Sasa what I'll do, nitatoka hapa at least ndio yani usione ni kama, ah, huyu jamaa mbona anasikiza story yetu, si ndio? Yeah. So who goes first? Who goes first?
Ah, so unatakanga kuwa kwanza kwa kila kitu.
No.
Ladies first then, right?
Yeah.
Shika basi. Unaweza songa hapa and then umwangalie vizuri.
Acha nikushikie.
So mimi nitatoka hapo, I'll give you 30 seconds by the way.
Eh, sawa.
Hey. Okay. Babe, me, I'm so lucky to have you.
Yes.
Like, you've come to my life when you change and umefanya nimefocus to a lot of things. You always support me to all the things that I always do. Like, you're always there for me, and you just know that I love you so, so much. And I think I change it. I love you so, so.
Sure. Okay. Me too, the same manze. Thanks, at least tumepush for hii mwaka, now tunaelekea mwaka wa pili. You have been there for me, like umenifanya ni push, unaona? So mi sina much ya kukuambia. So unajua everything nakuambianga. So mi kenye naweza sema na appreciate sana kukumeet and I love you so much. No one can take me from you.
Uh-oh.
Shamaliza?
Yeah.
Bana, sikuwa nataka nisikie maneno yenu. You know, every couple has their own story to tell. By the way, you are our 474th couple ya interviewing, si ndio? So kuna kitu yenye ningependa kusikia tu. What's one thing you love about this guy?
For this guy, I love his hard work.
Yeah.
He's a hardworking person.
Yeah.
Love his personality. He's a God fearing man.
Oh.
Yeah, he's so caring.
Oh. Yes, si msee wa leo ni Friday, ni Friday. Hata oya ni Friday inakuaje, si ndio? Yeah, what do you love about her?
About her, what I love about her, kitu ya kwanza ni mtu ni msee open, eh? Anytime kila kitu ikifanyika atakwambia, kenye anataka kufanya atakwambia, like anakujulisha before afanye, unaona? And then another thing, mi si okay, hata tunakosana, you understand relationship baba, huwezi sema acha tu push from the beginning to the end, tunakosana, but kama ni yeye ndiye alianza atakuja a low down and niambie, babe, I'm sorry for this. So I just love her. I don't know, I don't have any reason. I love her.
Sasa kuna watu huko nje msee, yani yeye ndiye amekosa lakini ako pale juu.
Manze.
Hata ujaribu kushuka basi anasema, "Hey, umenizoea sijui." Lakini vizuri kama huwa unashuka chini at least, yeah.
Yeah, narudi.
Si hata niwaulize nini ingine. Like you guys are having just tick, every question is tick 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 tick, si ndio?
Yeah.
One thing you hate about her.
About her, okay, I do support it, but Yani dance haijai mtoka.
Oh,
Kila time, kila mahali anataka kudance.
kudance.
Yeah. Hata tukiwa busy.
Oh, so hata
Yeah.
anataka kudance. But huyo ndio mtu mpoa, at least anakutoa kwa ile nini, unasemanga aje, breaking monotony. Yeah, unajua akidance hapo naweza imagine ati sasa umekuja umenuna, alafu unaona tu mtu anakuja anakuwekea food na anadance akirudi jikoni. Bwana, what was something you hate about him?
Okay. Hakuna kitu na hate about him. Hata nimemshamzoea.
Shamzoea. Ah.
Ni mtu anapenda kusahau vitu haraka. Ona kama Valentine's kidogo asahau. Na those are the things us ladies, even though they look so small to them, but it's something that's so touching.
Nina yeah, touching.
Yeah.
Nice one. So there's this question yenye huwa inasumbua couples wengi sana. Like, okay, it's common, but have you ever reached a point where mmekosana kabisa mpaka ukasema, "Oe cheki, mimi kama ni mapenzi acha ishe sasa." Ukaamua kupack, vile umemaliza kupack hivi jamaa akakwambia kitu ukaamua kurudi kwa nyumba. Alafu mwenyewe akarudisha mizigo. Kukosana ni ile mbaya kabisa kama couple.
I think sisi tukikuwa na issues maybe hiyo ya kama tunataka maybe kuachana or something, huwa tunajipatia tu break, like we go and think, sote tukae chini, we think about ourselves mpaka hiyo ufikirie uone what you did was wrong or was right, and then we make conclusion, alafu tuna meet up and reconcile and then we move on.
Yes.
Yeah.
Bro, wewe umaifikiria fikiria yani udem, acha vile tumepeana break hivi, acha tu ni mreplace afeel ako ka uchungu kakunisumbua kwa mahusiano.
Ah, sijaifikiria kitu kaa hiyo. Juu obvious najuanga yeye akienda atarudi. So sijaifikiria juu okay, ana do everything where which I can say a man needs from a lady.
Yeah. Sawa sawa.
So sijaifikiria.
Hujaifikiria. So one last thing. Si tumesema we are gifting you this thing.
Yeah.
Juu anapenda kudance by the way. So tutamgifti. Ndio akitaka kudance anabeba kitu yake anaweka hapo.
Yeah.
Yes. Alafu ana dance ndio. So I want you to do one quick challenge ya 60 seconds before you mkimaliza tu mnachukua kaka kitu. You guys, like you know this phone sometimes huwa tunatumia kufanya vitu vingi. Like your phone, kuna mtu mwenye bank account yake iko hapo ndani, kuna mtu phone number zake ziko hapo ndani zenye wanaweza iba hii kitu, si ndio? Unajua watu, people can just come and pick, right?
This is Kitale.
So the phone can store a lot of things like your private documents, your what what. So I want you guys to exchange phones at least aone wewe unaongea na kina nani, yeye pia anaongea na kina nani, lakini msiingilie vitu yenu private, labda tuseme job. Yeah. Yaani unampea tu kasimu kako 60 seconds peke yake, then the robot will be yours if it comes clean. Nani anaogopa?
Are you ready?
It's just a simple task, eh? Ni kitu kadogo.
Are you ready, babe? Okay.
Na nipe, sitaki nishike, naweza toka mbio hapa hivi.
Sasa unajua kila kitu.
Yeah.
Maybe.
So tuchukua yake.
Maybe.
So let me ask this for just yani at least kukuweka free yani. Do you have any kitu yenye boyfriend wako hajui kwa simu yako?
Anajua kila so unaona, so nakuwa na simu yangu.
Unajua kila kitu.
He knows.
He knows. Like is there anything that maybe umechat na mtu na ye pia hajui?
I don't think so.
Don't think. Bro, hii inaitwanga sasa disclaimer, yani in case chochote kifanyike, at least uliulizwa. Kuna mtu yote mwenye labda mnaongea naye kwa hii simu yako, mwenye demu wako hajui na labda inaweza leta issue kwa mahusiano yenu?
WhatsApp yangu ni ya business as always.
Haina chochote.
Ah.
Sawa, tuanze na ya nani basi? Kwa urahisi tu tumalize malize at least mwende naka. By the way, your girl is going to trend because she's going to dance. To dance, tutamgift na memory card pia.
Ah.
So tuanze na gani?
Tuanze
Okay, wewe mwenyewe ndio unaangalia. Mimi nakwambia tu, tuanze na gani? Tuanze na yako ama yake?
na yake.
Yake. Kwa nini si yako? Mimi na tuanze na yako.
Ah, but tunaweza anza na yangu pia. Sina.
Ah, sawa, fungua hii simu yake, fungua hii simu yake.
Jana anakanga naye.
Fungua hii simu yake. Tuanze mbio mbio kwa calls hapo. Alafu wewe mwenyewe tu unaangalia. Mimi nitakuwa nakwambia tuanze kwa calls, eh. Watu amewapigia. So umemsave aje bro?
Ah.
She knows.
Ah, museme.
So, nimemsave tu, semanga ni funny but nimemsave my world. Yeah.
Oh, wow. I'll my Sawa, naona my world at least mmekumbatiana hapo. Acha niongeze light kidogo tu. Sawa sawa. Most of the calls hapa hivi hazina jina like
Hizo ni business. Business.
sasa.
Ah, she knows.
Goodness. Sawa. Sina issue nazo. Usifika hapo chini ya dance akirudi. Kuna dem anaitwa Vivian, mmeongea naye leo, 2 days ago. Huyo at least unaweza mwambia tu ni nani.
Ah, Vivian.
Mm.
Vivian, she called me, hata umeona hapa hivyo missed call.
Nimeona missed call alafu ukamcall.
Yeah. Yeah, kuna content alikuwa anataka tufanye naye, unajua mimi ni TikToker. So, yeah.
Sawa.
Hata alimpigia yeye.
Ah, sawa.
Yeah.
So tufungulie messages. Nataka tu tupeleke mbio mbio, sitaki kuwanyima hii robot. Baby aenda dance nayo, si ndio? So huku kwa messages naenda tu kwa archived. Eh? Ah, huja archive chochote. So, kuna kitu inaitwa spam and block. Ah, hakuna chochote. So Safaricom, Safaricom, my world. Nikiwa mdogo nilikuwa nadhani mtu anakusave my world bwana, huyo mtu ako sijui dunia gani. Kumbe ni watu tu wa Kenya.
Ah, ni huko tu.
Sawa sawa. Sawa sawa. So chapa kitu kama omubebi. Sasa ilete. Which app do you use else for communication?
IG.
IG. Ah, sitaki IG, nifungulie WhatsApp. No, WhatsApp inaitwa green app but it's very dirty. Most of the people. You don't reply messages. 337 messages in a Can you reply any messages?
Ah, watu wengine ni kukusumbua tu.
Wasemanga kama uko kwa relationship ndio mademu wanajuanga unajua kupenda, alafu anaanza kukukujia, si ndio?
Mwanze. Ah.
Mademu bwana, mbadilisha hiyo nayo hapo nje.
Mm.
So let's search the word like love, love.
Mm.
Love inakuleta wewe peke yako na kwa group,
Mm.
groups, groups, groups. Kumbe kuna official Kitale Gossip Club, eh?
Iko.
Yeah.
So acha tuone babe pia. Groups ndio mob. Are you guys living together or kila mtu anaishi kivyake?
We currently living together.
That's why I'm not seeing so many babes here. Sasa acha tuone.
Nachoma.
Ushaigongwa hivi alafu ukaenda polisi ukakunywa kitu wanaitanga P3.
P3. Kukunywa hiyo na unaandikiwa.
Si anaandika anasema ati nimeenda kunywa P3.
Hiyo ni form fulani unaandikiwanga hospitali.
Eh.
Yeah.
Sasa ushaigongwa kweli ukaenda kujaza hiyo form?
Ah.
Hujai.
Ah.
Sasa acha tujaribu hii P2 pia nasikia inakaribiananga.
Me too.
P2 0 bwana. Kuna dem hata ushai sawa tu. Sawa sawa.
Eh.
So which other word, romantic word yenye huwa anakutext nayo sana sana?
Baby, these are za kawaida kawaida tu.
Acha tuone hiyo baby ya BABE.
Hey.
Eh, sawa sawa. Ni wewe tu peke yako. So the last thing ya search ni njoo hapa. Zero cum hakuna. Alafu ingine gani sasa? Nimefika. ZK kuna bwana.
Eh.
Hakuna shida.
Unataka hii robot ya roho mbaya?
Lazima apate.
Nataka kabisa. So acha tuone kuna kitu inaitwanga hapa. Ah, sorry, sorry, sorry. Nisifungue zenye hauna hata hidden messages, oh my friend. Sasa I want you to do this, eh? Enda kwa gallery alafu mpe and then tuangalia, yani akiangalia gallery yako Aone madem wenye, si madem, picha zako, sababu mnaweza angalia mapicha yenye si zenye nafaa kuona. So as we check on her phone, by the way, let me just ask the lady, how do you feel like your boy doesn't have any links with other ladies?
I'm not insecure. Yeah.
Ni jamaa tu anajua ni wewe na ni wewe peke yako. What can you tell him?
Thank you for being a true man, a true person.
Always.
Yeah.
Pleasure.
For being loyal, for not tolerating other girls, for not flirting with other girls. Yeah. I love you.
Love you.
Sawa.
Love you more.
Sasa tusaidie yake. Hope so. Sasa this is the phone yenye ita determine kama tunaenda na nini ama hapana. Fungulie password. Ndio determine kama unataka robot ama utaki. Na iko 2%, mama yangu. Hebu tuanze kwa calls hapo hapo. Aha. Rina ni dem.
Yeah.
Hii namba ni ya abroad ama ya +1? Hiyo ni ya US. Ama ni US ama UK? US, eh? UK ni +44.
In the US.
Hii ni ya US. Yeah, kuna nani huyu mnaongea naye huko US huko? Ama uko na kuzo uko na ama bro?
Eh.
Nani?
Bro yake.
Mzae.
Mzae.
Oh.
Na bros.
Hmm?
Na bro pia.
Sasa mbona hutaki kuwa save basi?
WhatsApp ndio iko saved, but kwa call sometimes huwa inakuja tu hivyo with the number.
Aki aka kasimu kasizime kabla. Fungulia tu mbio mbio niende kwa messages. Nione hiyo M-Pesa yako wanakutumianga na Western Union ama Ria Money ama wanakutumia na M-Pesa. Nisicall, nisijipate nimecall. So on the messages hapa. So kwa messages, hii simu ndio simu ya design leo nimepata. Archive mama.
Hakuna.
Sawa. But hii ni mzuri ya kusearch, eh?
Eh.
Mami, ushaigongwa hivi alafu ukaenda polisi ukaandika hiyo form ya tumeongelea saa hizi? Hujai. So the other one can be better leo. Acha tuitoe tatu.
Mapenzi ni Mapenzi.
Sita, I'm just
Unajua Peter?
Peter. Peter pia namjua.
Unajua.
Eh.
Can you tell him anything about Peter?
Peter, si unajua Peter?
Yeah. I know him.
Okay, sema tu chochote kwa sababu I don't want to read the message.
He is his friend.
And okay, that being friend.
Yeah. We're just friends.
How close are you with Peter?
We're just friends, nothing else.
Just friends. Fungulia tu nini? Fungulia tena. Fungulia once more. Fungulia tu nikiona basi nishaona hiyo password. Sasa Peter.
Eh.
Okay, mami sio kwetu genuine, like nimesearch hiyo P2 inakuja kwa chat za Peter, so I don't want to open the messages. Iseme tu. Okay, acha nisome.
No, there's nothing. There's nothing between me and which Peter?
Ah, no, let me just open, si ndio?
Let me see. Let me see his number.
Peter, alafu umeweka triple R.
Let me see his number. I don't think no his no, this is another Peter.
Sawa basi, acha tusome message.
Eh.
Si nilikutumia do ya kubuy P2. Mbona sasa unasema uko na ball?
Listen. Ngoja kiasi, ngoja kiasi.
Si nilikutumia pesa za P2, mbona sasa unasema uko na ball? Ama ni do zangu umezoea kunikula hivyo?
Anchi.
Si vile unafikiria.
Chill kiasi, chill kiasi.
There's nothing.
Chill kiasi.
No, nani alitext?
It was not me who texted that. It was not me who had
Haya, ukamwambia, so nikipata ball yako siku moja tutakuwa tunameza P2 every time.
no.
Huyu si mimi ndo nilikuwa nahisi, sincerely speaking.
Nani?
It's my friend, tunamjua.
Friend yako akachukua simu yako akatext Peter.
Ni friend yangu Rina, babe, tunamjua.
Okay, tu call Peter tumuulize.
She had my phone.
Tu call Peter tumuulize.
Eh, unaweza mcall basi.
Chill kiasi, chill kiasi bro.
Mami, mbona unafanya hivyo? Like okay, issue zako za P2 na hizo nini pregnancy unaongeaje na Peter?
No, see.
Kwani siku hizi umekuwa daktari? Eh?
No, for real, it was not me, si mimi, babe.
Nani akachukua simu yako akaanza kutumia Peter sijui. Imagine hata Peter mwenyewe tunaongelea huwezi linganisha Peter na mimi bro manze. Eh? Ni mse tu fulani yani beshte tu. And then at the end niko na kupata uwe na Peter, mnafanya nini na Peter?
Babe, si unajua, babe, si unajua tu vile Peter ukuanga, lakini like there's nothing wrong.
Chill, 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 unaweza tumia jina yangu, unaweza tumia jina yangu kwanza.
Ona, okay.
Naitwa Ricky.
Okay, babe.
Cheki, hizi vitu na Peter anakusaidia na nini?
Baby, usi overthink.
Kuna kitu anakupatia?
Usi overthink, baby, there's nothing. There's nothing between me and Peter.
So mimi nisi overthink when you are cheating on me, si ndio?
No, Peter alini text, but we're just making stories. So just jokes. There's nothing big deal there, babe. We were just texting. Hakuna kitu hapo.
Eh, bro manze, unaona vile nimekuambia, I think hata wewe umeona simu yangu.
Babe.
So umeona simu yangu, umeangalia kila kitu, hakuna place penye mimi nimedisappoint huyo dem.
Babe, ona, babe.
And then at the end mimi napatiana na disappoint. Eh? Sasa unaona so I think unanijua wakati nimekasirika, usinishike.
Babe, hapo hivyo umeona hapo tumekutana na Peter. Sijakutana na Peter mahali hapa. Maybe I'm sorry. Please don't do that.
I'll just destroy you. Usinishike.
No.
No, usinishike. Achilia na mkono yangu.
I'm sorry. No, usinifanyie.
Niachilie kwanza, niachilie kwanza.
Maybe there's nothing. But please, hakuna kitu.
Pitu ulikuwa unafanyia nini Pitu? Ulikuwa unafanyia nini Pitu?
It's just texting.
Cheki, chill, chill kiasi, usiniguze, usiniguze.
There's nothing. There's nothing. There's nothing more hapo. Hakuna kitu hapo hivyo.
Pitu ulikuwa unafanyia nini?
Maybe there's nothing. So nisikize kwanza my story.
Unajua plans ngapi nilikuwa, unajua vitu ngapi nimekufanyia so far? Plans ngapi nilikuwa nimekuwekea huko mbele juu yako? Alafu baadaye hapo hivi napita mnanicheat. Pita sunge bro manze, hata isifai kukasirika je kitu juu manze, ukiona mse mwenye dem anacheat na yeye.
I'm sorry, baby.
Chill, chill, acha kuniguza. Rada wa chill.
No, si huyu Peter.
Hii simu si mimi ndo nilikununulia?
Okay, basi pigia, okay, basi pigia Peter confirm.
Si mimi ndo nilibuy hii simu? Chill. Hakuna vitu za kupigia Pita. Tumeona hapa hivi kitambo, wewe unataka Pitu, si ndio? Si unataka Pitu? Eh?
Hata iko ona
Unataka hadi bro, tulikuwa tumeplan na dem ananiambia anataka kunishikia ball.
babe.
Mimi nikamwambia chill kiasi, acha tu make things out kiasi tu nini like to generate vitu. Sasa dem hapo hivi hata nini anataka kushikia Pita nini mimba mtu we oh, jeans zangu na za Pita zinafanana, like unaweza zicompare.
Baby, sikia, I'm sorry. There's nothing between me and Peter. I'm sorry, but you're just texting. Say something serious. I said I'm sorry. There's nothing here. Give me the phone.
Cheki bro.
Baby, nipatie simu.
Cheki, hii simu ni yangu. Cheki, uona zajitoa. Si ulikuwa unaenda hivi? Si ulikuwa chill, chill, chill.
Baby, I'm sorry. Please don't do. Please, nipatie simu.
Ah, ona, we, tuongee nini?
Oh, twende tuongee basi, babe. Twende tuongee basi.
Tuongee nini?
Oh, twende basi.
Ah, ongea mbele ya kamera ndio hii.
Oh, twende nikuexplainie, babe.
Ongea mbele ya kamera.
Don't do this to me.
Ah, hii ni ujinga anji manze.
Usinifanyie hivi, babe.
Hiyo sacrifice yote alafu baadaye unanicheat. Hii ni ushut gani?
Babe, si unajua nakupenda. There's nothing between me and Peter.
Cheki. Bro, manze thanks sana manze. At least nimejua mtu mwenye na deal na yeye ni msewezi kana na yeye. Cheki, unaniwestia time.
I'm sorry.
Si unajua kwenye kunini? Si unajua njia ya kwenda kwenyu?
Usifanye hivyo, usifanye hivyo, babe.
Fanya aje? Mimi kesho nakupakia manguo zako utazipata.
Babe, usinifanyie hivyo.
Sawa? Chill, wacha kuniguza, wacha kuniguza bro. Manze unaweza baki hata no dem. I think uko na dem.
Babe, usifanye hivyo.
Unaweza baki no dem. Zi, mwezi ni cheat alafu kwa niambia babe usinifanyie hivyo.
I said I'm sorry. Si twende tuongee basi, we solve the things out.
Just niache. Niache.
Siko napita mahali.
Hizo vitu zote zenye nimekufanyia.
That's why I said I'm sorry.
Sorry ndio kufanya nini? Si mlifuck.
No, maybe we didn't. Let me go and explain.
You didn't and then you're saying sorry. Unaniambia sorry na mimi
Basi, let me explain nikwambie what went wrong, babe.
manze, nyi madem sijui mnahitaji nini?
I'm sorry.
Mnahitaji nini madem?
I'm sorry.
Mnahitaji nini?
Please.
Nini sijakupatia?
Baby, si always understand me.
Ni kazi gani Peter anafanya kubwa?
Sisi tuongee. Ona, si twende tuongee basi.
Tuende tuongelee wapi kwangu?
Twende kwa nyumba tuongee.
Mimi ukikanyaga kwangu walai nakuua. Before God, nakuua. Ona huwezi enda kunicheat na Peter.
Please.
Peter anakufanyia nini? Peter, yani Peter na I think hata ilikuwa kwangu ama kwake.
Baby, I said I'm sorry. Maybe there's not. Let me go and explain. But give me just even a
Cheki, achana na mimi, achana na mimi. Usiniguze, achana na mimi. Hii simu si ni yangu. Na hata vitu zenye umebaki nazo I think zote.
Nipatie.
Nikupatia nini?
Acha ni explain.
Bro, hebu shikilia kwa Cheki, wachana.
Twende basi, twende, twende.
Hakuna penye tunaenda mimi na wewe.
Ah, twende, twende basi wote. Twende, twende niko explain.
Twende wapi? Twende wapi? Uniexplain nini?
Let's talk.
Yaani nimekupata una cheat.
Please talk, mimi huwezi niacha.
Eh, bro man. Mademu anahitajingi nini?
Twende babe,
Mademu anahitajingi nini? Yaani vitu zenye nimefanyia huyo dem zote manze ananifikisha hii situation ya kunicheat na mse mwenye hata make sense manze.
mimi hawezi niacha.
Hata si ungetafuta basi mtu mwenye ana drive. Ungetafuta mtu mwenye zi, ungetafuta hata mse mwenye ana drive.
Mimi hawezi niacha, twende. Ah, ah. See, I said I'm sorry.
Umeona?
I'm sorry.
Peter anafanya kazi gani? Peter anafanya kazi gani?
But you're not I told you.
Uka, sikia, uka town kusaidia watu kubeba mzigo wenye wana travel. Ndio unanicheat na yeye. Peter ako na nini unaweza compare mimi na yeye? Ni nini sijakufanyia?
I'm sorry, babe.
Vitu za sorry hakuna.
Let's go and talk.
Cheki.
Acha nikuexplain everything. Yona, it takes zifanye
Unajua nikiendelea kuongea na wewe nitakuumiza tu bure. Mimi achana na mimi.
Mfuate tu muongeleshe.
Acheki. Usionekana kwa life yangu tena. Na nisiwahi kuona any place hii Kitale. Nisiwahi kupata. Nisiwahi kuona any hii Kitale nisiwahi kupata.
Let's go and talk.
Si unanijua? I think you know me very well. Nisiwahi kupata Kitale wewe.
I said I'm sorry.
Mfuate tu muongeleshe. Ama anaenda wapi? Mko mnaenda wapi?
Kwa tunaenda kwa nyumba.
Sasa mfuate tu muongeleshe, labda atakul na huko mbele. Hivi vitu yote ukifanya hivyo yote ulikuwa una expect nini?
Mimi sikuwa najua kama itaenda kukua hivyo. And I said I'm sorry. Unaweza enda kuniongelelea.
Enda tu muongeleshe.
I'm deeply sorry.
Jamaa mwenyewe umekaa naye kutuliko sisi. So thank you guys for watching.
Jaribu kuongea nao kwanza.
Thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We always doing it savage way. If you can do it professionally, then you can do it. Let's talk to them tuone vile wanapigana bwana. Wanapigana. Kata tu.